Ndugu zangu wafanyabiashara wa Mwanza, nimewalika hapa, ninayo mambo mengi ya kuzungumza na nyinyi, lakini mambo haya mengi nina vipengele vitatu tu. Kipengele cha kwanza, nimekuja kujitambulisha kwenu kwa wale ambao hamnifahamu, lakini jambo lingine la pili, nimekuja kwenu kuja kuwashukuru sana, kwa sababu najua kazi hii haikuwa kazi rahisi, si ndio jamani? Kwa sababu nafahamu wakati na uanza mchakato huu, watu wa kwanza kuwatafuta walikuwa ni wafanyabiashara. Nilianza na kule ninakotoka, kata yangu ya Lulembela, jimbo langu la Mbogwe, niliwaita wafanyabiashara, nikazungumza nao, nikawaeleza nia yangu, wakanipokea na wakaendelea kuniombea. Lakini nikaja Mwanza nikazungumza na nyinyi, nilizungumza nanyi na mkanipa mibaraka yote, mkawa mnaniombea, na mimi nikabeba ushauri wao nikaufanyia kazi. Leo ndiyo matokeo yaliyotoka. Mheshimiwa Ferguson Aaron Nkingwa anatoka kwenye jamii hii ya wafanyabiashara.
Makofi sana, makofi.
Lakini ndugu zangu, sikuishia hapo. Baada ya ushauri wenu, maombi yenu, naomba niwaeleze sasa kwamba baada ya kuipata nafasi hii, ninatamani tufanye nini? Moja, ninatamani sana wafanyabiashara, na nikushukuru mwenyekiti, umezungumza una wafanyabiashara wapatao 280. Nilitamani sana kwamba wafanyabiashara hawa 280 ningekutana nao wote kwa siku ya leo, lakini kwa sababu mimi mwenyewe hafla hii imekuwa ni ya muda mfupi. Lakini ni ya muda mfupi kwa sababu gani? Ninayo mambo mengi sana ya kufanya, na ndio maana sisi nafasi zetu sasa zinakuwa ni fupi sana, yaani ukipata kagepu kidogo nakatumia kwa muda mzuri. Kwa hiyo ndugu yangu, siku moja natamani wafanya nikutane nao ili tuzungumze mambo mengi. Nchi yetu inahitaji utulivu. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa maelekezo yake na kwa upendo wake, anahitaji taifa hili wakati wa miaka yake mitano akaacha wananchi wake wakiwa wana furaha. Mheshimiwa Rais anatupenda sana. Lakini ndugu zangu, kama nilivyozungumza, nimekuja hapa, kuna jambo ambalo natamani mimi na nyinyi tushauriane. Kwanza ni kuhitaji ushirikiano kwenu. Tukiondoa nafasi hii niliyokuwa nayo ya mheshimiwa mbunge, mimi bado ni mfanyabiashara. Ndio maana nikaona sio vyema nikaenda bungeni kukaa Dodoma nikakutana na mawaziri, kwa sababu mimi sasa mawaziri tunakunywa nao chai kama kawaida, nafikiri nyinyi mnafahamu. Kwa hiyo namna ambavyo tumekaa na nyinyi hapa ndivyo ambavyo ninakutana na mawaziri wa. Lakini nikatamani wafanyabiashara wenzangu watapata faida gani kuona Ferguson waliomlea leo amekuwa mheshimiwa mbunge, wanapata faida gani? Na mimi nikarudi kusema kwanza ni kuwashukuru, lakini pili ni kuomba ushirikiano wenu. Msiniogope, msije mkasema ah, lulwanu Ferguson hilo mena nakwia lumanya na komzira kukutula luligo. Hapana, Ferguson bado ni yule yule na ataendelea kuwa yule yule.
Makofi.